Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون أي ولو كره المشركين. Ndugu zangu katika imani, kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyotangulia, pamoja na kwamba tumemshukuru tangu tulivyoamka, lakini hili nalo ni jengine. Wamezungumza waliozungumza, wamesema waliosema, lakini mimi nitachukua pointi moja ya Sheikh Musadik alivyosema kwamba unsur ahaqa dhalim au madhluma, mnusuru ndugu yako na kudhulumu ama kudhulumiwa. Kwa hili ndo maana tunafanya hizi harakati ili watu wanasihike, waonyeke, wawaidhike, wafike pahala pasipatikane wa kudhulumiwa wala wa kudhulumu. Jana wakati nipo redio kule, miongoni mwa masuala niliyoulizwa niliulizwa kwa nini mkafanya itimai Mtambwe, msifanye mkoani, msifanye kwengine kwengine kwengine. Nikawaambia, na pia nikaambiwa kwamba hata hivyo jitimai imefanyika juzi pale Kianga, lakini pia kesho inafanyika Bungi. Kwa ile juzi ilikuwa ni kesho, yani ilikuwa ni siku ya pili yake. Nikawaambia jitimai zinafanyika za kimataifa na mahala mwake ni Ole Kianga ama Kidoti ama Fuoni ama Kianga, kwa sasa Kianga. Lakini ukizingatia watu kama wa Mtambwe wanaokuja kwenye jitimai hizo za kimataifa hawafiki 20, na Mtambwe ina watu takriban tuseme 500, ama sio? Lakini wanaokuja jitimai ni 20, na sio kama labda wale watu 20 kile walichokipata kwenye ijitimai watakipeleka kule Mtambwe wakawafikishie wale watu 480 waliobakia kule, bali watabakia nacho wenyewe. Sasa sisi kama sisi tukawa tunadili na humu vijijini ambamo wakazi wake hawafiki wengi kwenye zile ijitimai kubwa wakapata ule ujumbe. Sasa ndio maana tukawa tunajaribu kufanya hizi harakati katika vijiji. Kwa mfano, tulifanya ijitimai Fundo. Nilitoa historia ndefu kabla ya kufanya ijitimai ya kwanza kule Fundo, jinsi gani hali ya Fundo ilivyokuwa na jinsi gani mabadiliko yalivyopatikana baada ya ijitimai ya Fundo. Alhamdulillah, kabla ya kufanya ijitimai Fundo hakukuwa na mtu mwenye kuvaa shungi, hakukuwa na kitu kinaitwa darsa, hakukuwa na mtu ambaye anaweza kumkataza mwenzake jambo lolote baya, kwa sababu watu wote akili zao zilikuwa moja wakati huo. Lakini baada ya kufanya ile ijtimai, alhamdulillah, nilitoa ile historia, lakini naomba radhi hata hapa kwamba kulikuwa kuna mambo mengi yanafanyika kiasi ambacho hata zile bia, nilifika kusema zile bia zinanywewa kule Wete, Mesi, wapi wapi, walikuwa wasafirishaji ni watu wa Fundo, lakini kwa ujinga, kwa kutokujua athari ya jambo lile. Lakini baada ya kufanya ile ijtimai ikaelezwa athari ya jambo lile, waliwacha watu tena zoezi lile mpaka hivi tunavyozungumza. Halafu zoezi lile lile likahamia Mtambwe. Baada ya watu wa Fundo kuacha kazi ya kuvusha bia, ikachukuliwa na watu wa Mtambwe. Watu wa Mtambwe wakawa ndio wanaovusha bia, japo wasiwe wote, lakini tunazungumza Mtambwe, hata huko Fundo hawakuwa wote. Kwa hiyo faida ilipatikana. Kwanza lile jambo liliachwa, lakini pili kulipatikana darsa. Nikasema darsa ambazo tulizifanya shule, kulikuwa hakuna hata darsa. Tukaanza shule pale kufanya darsa watu wazima. Fundo ina vijiji takriban 4, na vyote vile wakawa vinatoa wanafunzi wanakuja pale shule kusoma pale shule, kwenye madarasa ya shule kwa tunatumia kufanya darsa. Lakini wanawake wakahamasika, wakajua kwamba kumbe vazi lao wao ni jalbab, jalabibi. Alhamdulillah, sasa hivi Fundo ukienda sio ile Fundo unayoikumbuka wewe ya watu waliokuwa wanacheza ngoma, ndo uraibu wao mkubwa ulikuwa.
Watu wanakuja zao Mtambwe pale wanalewa, halafu wanakwenda zao Fundo kutumia zile nishai zao walizozipata kwa pombe hii. Sasa lakini pia tukafanya watu wa Tumbe nao wakahamasika, wakaona mabadiliko yaliyopatikana Fundo, na watu wa Tumbe nao wakahamasika, baada ya kuwa wana kawaida ya kukoga mwaka kila mwaka, wakabadilisha sasa kile kipindi cha kukoga mwaka ikawa inafanyika ijtimai. Watu wa Tumbe nao faida ikapatikana, ila hapo katikati muda mrefu na wao waliacha, hatima yake ile athari ikawa inarudi. Juzi mwaka jana ndo wakafanya tena ili kurudisha ile hali, waliona athari ya kutokufanya na faida ya kufanya. Kwa hiyo kadhalika na watu wa Makangale na wao waliona athari kubwa iliyokuwepo. Makangale kumekuwa ndo sehemu kubwa ya kwenda kufanya ufuska, kwa sababu watu wanatoka Chake Chake, wanatoka mkoani, wanakwenda Makangale kule, kuna sehemu kunaitwa Vumawimbi, wanakwenda kufanya uchafu kule. Kwa hiyo watu wa Makangale nao likawauma, ili wakaona wenzetu mbona wanatumia njia hii, hebu na sisi tujaribu, tuwatafute wanani wanashughulika na masuala. Wakatufuata, wakataka ushauri, mnaanzaje? Tunashirikiana nao, tunakwenda, alhamdulillah, mabadiliko yanapatikana. Lakini hawa wote kama wangengoja tu kwamba ifanyike jitimai yole Kianga, wasingefikia kupatikana mabadiliko haya, kwa sababu hawaji kwenye jitimai hizo. Lakini zikifanyika kule kwao, ina maana kama walipata watu 20 waliokuja Kianga, waliokuja Kidoti, sasa wale 480 wote ile fikra inawafikia. Ndio maana tukawa sisi tunafanya humo vijijini kushirikiana na wenye vijiji vyao ili kubadilisha mazingira. Jamii sasa hivi imechafuka. Jamii imechafuka. Zamani unga ulikuwa unaliwa mijini, sasa hivi unaliwa mpaka vijijini. Bangi zamani zilikuwa zinavutwa mijini, sasa hivi mpaka vijijini. Mijini kulikuwa kunaonekana kuna wizi wa kuku kwa sababu hizo, lakini sasa hivi mpaka vijijini kuna wizi wa kuku. Sasa hivi vijijini kuna wizi wa ndizi. Ala kuli hali jamii imevurugika, ndio maana tunadili na vijiji alhamdulillah, na wenyewe watu wa vijiji wanakubaliana na hilo. Kwa hiyo watu wa Mtambwe na wao wakaona hapana, na sisi asa Allah anaweza akatupa nusra kupitia njia hii. Kwa hiyo tukakaa na watu wa Mtambwe, ndio sisi watu wa Mtambwe, lakini ndio tunaishi Unguja Unguja. Kwa hiyo tuseme tukakaa tukajadiliana, tukaona kuna haja, japo kwamba tulianza muda mrefu hii habari, Allah alikuwa hajaitia sura, lakini leo ama hiyo siku tuliyoizungumza tunahisi mpaka tumepata kibali rasmi, tunahisi kwamba Allah kashalitia roho ili swala. Na ndio maana tukawaita leo watu wa Mtambwe tujitukae pamoja, tuone tunafanyaje kuhusiana na hili jambo, kwa sababu ni jambo ambalo linahitaji ushirikiano wa hali ya juu. Pili, ukizingatia ni jambo linahitaji gharama, ndio maana tumeitana hapa ili tujitupeane majukumu ya utendaji wa jambo hili. Sasa sio jambo la mtu mmoja, lenyewe limeitwa ijtimai mujtama, ni mkusanyiko wa watu wengi katika kulifanikisha jambo hili. Kwa hiyo kuna mambo mengi na faida nyingi zinapatikana juu ya jambo hili, lakini ni jambo linalohitaji juhudi, muda na gharama. Sasa hili nalo ndio maana mashehe hapa wanasema kila mmoja ahakikishe analichangiaje jambo hili mpaka ahakikishe linasimama. Kwa hiyo katika juhudi ambazo tumezifanya kuhakikisha jambo hili linakuwa, tumekwenda benki pia, tumefungua akaunti kwa ajili ya wale ambao wataumwa na hili, wataliona umuhimu wake, wakahitaji kulichangia ili na wao waone jinsi gani linafanikiwa jambo hili. Kwa hiyo tuna account number hapa ambayo ni inasomeka kwa Masjidi Ijumaa Nyali Mtambwe. Account number ni 0890 0890 43 701 0890 43 7001. Hii account number unaweza ukaihadisia kwa watu wengine ama ukaitumia wewe katika kutaka kutuma mchango wako katika kufanikisha jambo hili linafanikiwa. Unapotoa mchango wako kufanikisha kwa jambo hili, kadiri linavyofanikiwa na wewe ujira wako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hutakosa. Allah anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allahi huwa khairu wa a'dhama ajran. Kwa ndugu zangu Waislamu, watu wanatumia mali zao katika mambo tofauti tofauti.
Lakini Allah kaahidi ujira mkubwa ambaye kwamba yule ambaye atatoa moja yake katika fi sabilillah, walladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, Allah anasema kamathalu habbat, moja yako ulioitoa katika mambo ya khairati kama haya ni mfano wa chembe moja, anbatat sab'a sanabil, ambayo chembe hiyo imeoteshwa ikaotesha nayo ikazaa mashuke saba, likuli sunbulat miatin haba, na kila shuke moja likatoa chembe 700, kuonesha kwamba na pia Allah akaongeza anasema ila adhafu kathira, na anazidisha zaidi ya hapo, kwa sababu yeye bado uwezo wa kumzidishia mtu kinyume na kiwango alichotoa anao Allah. Kwa hiyo hiyo ni account number ambayo itatumika kwenye jambo hili. Kwa hiyo shime Waislamu, haya mambo yetu ya Kiislamu hayana wafadhili, bali ni kuhamasishana sisi wenyewe tukahakikisha tunafanikisha mambo yetu kwa nguvu zetu, kama alivyotuambia Allah, bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Ila kwa sababu hatujui ndio tunakuwa wabakhili mpaka tunakufa, halafu tunaomba excuse kwa Allah, tunaambia rabbi laula akharatani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akun minas salihina. Yani tunataka Allah atupe muda mwingine ili tuje tufanye yale ambayo hatukuyafanya. Lakini Allah asema awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakum nadhiru. Hakuna tena lugha nyingine ya kusemesha, kwa sababu mlipewa muda mrefu wa kuishi na faida ya mambo tofauti mlipewa, na indhari ya mambo tofauti mlipewa, lakini hakuna mlichokizingatia katika hayo. Kwa hiyo leo hakuna lugha ya kusemeshwa nini basipokuwa fadhuku fama lidhalimina min ansari. Kwa hiyo kabla hajatupata haya, na Allah anatuambia kwamba almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto, hivi vitu ni vya dunia, hivi vinapendezesha hii dunia tu. Dunia inapendezesha, inapendeza kwa mali, mabarabara mazuri, majumba marefu na mambo mengine. Lakini nyinyi kwa sababu si wa dunia, msishughulishwe na vitu hivi. Nyinyi si wa dunia, hivi ni vya dunia. Nyinyi wa akhera, andaeni ya akhera. Allah anatuambia waman yafalu dhalika, na mwenye kushughulishwa na hizi mali na watoto, basi faulaika humul khasiruna, huyo mtu atakuwa kala hasara. Akatunasihi tena Allah asema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, atoe avitengenezee mazingira mazuri katika alivyoruzukiwa miongoni mwa mali na watoto, asiyakafa baadaye vile vitu akawa kaviandaa kwa dunia tu, akhira hakuna alichokitanguliza. Haya mambo ayafanye kabla hajafa, asije akataka extra time, muda wa nyongeza. Min qabli an yatiya ahadakumul maut, kabla hamjafa tengenezeni mazingira. Na ndio tunavyoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba idha mata ibnu adam inqata'at amaluhu, mambo ya mwanadamu yote yanapokufa yanakatika, ila bithalatha, tusipokuwa mambo matatu. Haya ndio yatakuwa yanaingiza kwenye akaunti yake salio hali ya kuwa mwenyewe keshakufa. La kwanza akatutajia sadaqatul jariya, ambayo ndio hiyo mali ambayo iliyotolewa kabla mtu hajafa. Lakini pili, waladu salih, na mtoto mwema, ambayo ndio zungumzo almalu walbanuna, mali na watoto. Hivi vitu vitakusaidia uwapo utavitengenezea mazingira mazuri. Kwa hiyo na sisi tuhamasike katika kuhakikisha hili jambo linafanikiwa kwa juhudi yako katika hali yoyote. Kama tumeona ndege Hudihudi alikwenda kuchukua tone la maji kwa kinywa chake kuja kuleta katika moto ambao ameingizwa Nabii Ibrahimu alayhi salam. Lakini Ibrahim yule Hudihudi anaulizwa na ndege wenziwe, hivi wewe maji hayo uliyochukua kwenye kinywa chako ndio yanaweza yakazima biwi la moto hili? Anasema sina maana ya kwamba haya maji yatazima ule moto, lakini nataka nimuoneshe Allah kwamba na mimi nimefanya juhudi kiasi gani katika kumsaidia mtume wake. Kwa hiyo juhudi Allah anaisamini sana. Kwa hiyo juhudi anataka Allah Hudihudi naye aonekane na Allah kama kafanya juhudi ya kumsaidia mtume wake, japo kwamba juhudi yake haitaleta matunda, lakini ile juhudi ndo Allah anaisamini. Ndo anasema walladhina jahadu fina lanahdiyana subulana fa inna Allaha ma'al almuhsinina. Allah anachukua juhudi, anasema walladhina jahadu fina, wale wanaofanya juhudi katika mambo yetu, Tutawaongoza vile vile katika njia zetu. Kwa sisi tufanye juhudi, Allah ataleta nusra. Tufanye juhudi, ataleta mwongozo. Tufanye juhudi, Allah ataleta msaada, kwa sababu nyongeza huenda kwenye nini jamani? Nyongeza huenda kwenye fungu. Kwa hiyo ili fungu tuliandae sisi kwanza, halafu hao wengine wanaotusikia waliokuwa hawapo hapa, wao ndo wataleta nyongeza. Inshallah, nafikiri niishie hapa kutokana na muda, nimkaribishe mgeni rasmi na yeye tumsikie tamko lake inshallah.
Slimu wasalimie, alafu tamkaribisha. Slimu, Mwalimu Slimu wasalimie.
Lakini kabla ya hapo tuna mjumbe kutoka Nyali Mtambwe. Kwa hiyo niasalimie ionekane kwamba mbona hizi sura tunazozungumza tunaziona humu Mshauri Moyo na Mwembe Makumbi. Kwa hiyo na wa Mtambwe wenyewe Nyali alisema pale imamu kama mlivyomuona, lakini pia na yuko Maalim Slim, na inshallah kabla ya mgeni rasmi na yeye ndo atachukua nafasi ya kumkaribisha mgeni rasmi inshallah. Asalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kutupa uzima na kutujalia kutupa imani ya kufika hapa. Si nguvu zetu wala juhudi zetu, isipokuwa ni kadari Allah. Kubwa ni kusema alhamdulillah. Kwa kweli mie nimefarijika na nimefurahi sana kuwaona watu ambao miaka mingi sijawaona. Hii ni moja ambayo imenifariji kidogo, kwa sababu inanikumbusha kwamba bado tupo pamoja kwa jambo lolote. Mimi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa najitambulisha tu kama jina langu ni Slim Khamis Slim, naishi Mtambwe Nyali, lakini huku kuna kiunganishi. Nilikuwa mwalimu na nimeshastaafu, saa hizi nipo nyumbani na juhudi hii. Sasa tu kuna vitu vimezungumzwa zungumzwa vimenigusagusa, nataka kutia nyama kidogo nikakaribishe mwenyewe. Jamani, kama alivyosema wenzetu waliotangulia kwamba hii kazi si ndogo na si ya mtu binafsi, ni ya Waislamu wote, na jambo la watu ni tofauti na jambo la mtu. Ijtimai si jambo la kuchezea. Unawatoa watu mbali katika mazingira mbalimbali, unakwenda kuweka pamoja katika mazingira mengine. Lazima kuna vitu viangaliwe. Kweli msikiti tunao mkubwa vibaya sana, lakini hata kama ni mkubwa gani, basi unahitaji msaada. Msikiti wetu unahitaji vyoo vya kuamudu wenzetu wanaokuja. Kweli madrasa tuliochagua kuweka wanawake ni kubwa, ina darasa 5 na ukumbi kama huu, lakini still inahitaji vyoo. Vyoo vilivyomo ndani ni 7, lakini nje tumejenga 20 tena vya kudumu. Kweli tumefika katika level nzuri, mtu akiingia ndani, lakini bado havijaezekwa na hali ya hewa hatujui. Tunahitaji juhudi kubwa tuweze kuvikarabati vyoo vitumike kwa wanawake. Sambamba na hiyo, huo msikiti unahitaji pia vyoo 30. Kwa hivyo tunaambiana kwamba tunataka tufanye angalau wakija wenzetu wapate pa kukaa kitako. Hivyo tunahitaji. Chengine ambacho ni muhimu kuliko vyote hivyo ni kafiri mmoja alisema, do a proper things in a proper way at a proper time. Kafiri halina akili hilo, lakini sema fanya kitu kizuri, njia nzuri, lakini angalia wakati. Unaposoma Qur'an unapata thawabu, lakini nenda chooni kaisome, pahala sipo, pahala sipo. Unaswali lakini unatakiwa adhuhuri sali sasa hivi, wewe unaisali kwa wakati wako, unacheza bahati nasibu na Allah. Kwa hivyo jamani, tarehe ya leo mpaka tarehe iliyotangazwa hapa ni muda mdogo sana, muda mdogo sana. Kwa hivyo kila mtu tukijaliwa Mwenyezi Mungu, tukiondoka hapa alinganishe kama mwezi mmoja uliobakia na wiki moja, tutafanikisha.
Mimi kwa hiyo ndio kuahidi tu, kwa sababu niko Mtambwe, kuni hatabu katika kodi jamii, majiti ya kujengea fence za wanawake hatabu katika kodi ya 30, lakini vingine vya kununua kama saruji au bati au mchele, uwezo huo tunahitaji sote. Kwa hivyo mimi kwa hayo tu nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namkaribisha mwenzangu ambaye ndiye mgeni rasmi achambue haya ambayo tunayahitaji.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Awali ya yote nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kuweza kutukutanisha katika kikao hichi muhimu asubuhi ya leo tukiwa wazima na afya. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzangu, nikianza na katibu wa kamati ya Ijtimai ya Mtambwe kwa kuniona mimi kuwa mgeni rasmi katika kikao hichi muhimu, ili niweze kushirikiana na wenzangu kwa kuweza kufanikisha jambo hili kubwa ambalo lina manufaa kwetu sisi waumini fi dunia wal akhirah. Kwa kweli nimefarajika sana kuwepo nanyi hapa leo, licha ya majukumu ambayo tunayo. Nilikuwa nazungumza na katibu wa Mufti Mkuu wa Zanzibar kwamba leo tulikuwa tuna kikao cha baraza la ulama, na kwa kweli ilikuwa ni kikao cha mwanzo cha mwaka huu wa 2023 ambacho Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar anakizindua, na nikiwa mjumbe wa baraza hilo nilitakiwa muda huu niwepo hapo kuweza kukamilisha ajenda ambazo zimepangwa kwa siku ya leo. Lakini wallahi nilimwambia katibu, kutokana na umuhimu na uzito wa huu mwaliko ambao nimepewa, basi kwa ridhaa ya Mheshimiwa Mufti na kuombeni sana munipe ruhusa ili niweze nikashirikiane na wenzangu kwenye jambo hili kubwa. Lakini naamini kwamba kwa upande mwingine waliobakia wataweza kushirikiana na Mheshimiwa Mufti Mkuu kuweza kufanikisha hilo ambalo limepangwa katika siku ya leo na wakati huu ambapo tunazungumza. Kwa hiyo ni faraja kubwa sana. Walionitangulia kuanzia katibu, mwenyekiti, lakini pia na wajumbe wengine wa kamati wameyazungumza mengi ambayo kwa kweli yote yamelenga katika kuhamasishana katika suala zima la kuifanya ijtimai yetu hii ambayo itafanyika insha Allah kwa uwezo wa Allah kama ilivyopangwa katika ratiba, basi iweze kufanyika katika kijiji chetu cha Nyali huko Mtambwe, wilaya ya Kaskazini Pemba. Nimepata kitu kimoja hapa ambacho kwa kweli amenisaidia sana mwenyekiti wangu. Jana tulikuwa tunazungumza na katibu mtendaji kuhusiana na suala hili, na aliniambia kwamba kwa kweli sisi tumeshatoa baraka zote kama ofisi ya Mufti kuweza kufanyika kwa ijtimai hii. Lakini akanambia, Shekhe, kwa nini tunakuwa na ijtimai hizi nyingi? Sijui mmenifahamu Shekhe. Shekhe amelizungumza vizuri sana hapa. Kwa nini tunakuwa na ijtimai nyingi? Tunafahamu kwamba kuna ijtimai hizi za kimataifa. Kwa upande wa Pemba tunapo pale Ole, Kianga, Lakini kwa Unguja huku tayari tupo Kianga na pale Kidoti, lakini kwa nini tena nyingine? Wallahi nilimwambia kwamba ziada khair khairin, nilimjibu kama hivyo kwamba kila jambo la kheri likiongezeka katika sehemu, katika pahala, basi inakuwa ni kheri zaidi. Lakini pia kama nilishtuka, kwa nini isije ikawa baadaye kila mmoja anaanzisha ijtimai yake? Kwa sababu lengo la ijtimai ni kutuunganisha waumini wa dini ya Kiislamu sote katika nchi nzima. Lakini hoja ambayo shekhe wangu hapa ameitoa kwa kweli imenipa mtazamo mwingine mpya wa kuona kwamba kumbe hata kila kijiji inapaswa tuwe na ijtimai, kutokana na hali halisi ambayo jamii yetu kwa sasa inapambana nayo. Na ni kweli, licha ya kwamba katika zile ijtimai za kimataifa huwa tunahudhuria baadhi yetu na tunakuwa kama ni wawakilishi wa maeneo yetu, lakini bado haitoshelezi kwamba wale wawakilishi wetu kwamba ndio hao baadaye wanakuja kutupa yale ambayo hata kama watatupa si kama ambapo wewe umehudhuria mwenyewe ukayaona, ukayashuhudia, ukayasikia. Shekhe wangu hapa ameniambia fani yake na profession yake ni ualimu, na mimi niseme kwamba ni mwalimu by professional. Katika mbinu za ufundishaji kuna ile ya kusikia, kuna ya kuona, kuna ya kutenda, na kila moja ina daraja yake katika kumpa ufahamu mwanafunzi. Sasa unapohudhuria katika kikao ukasikia, ukaona, basi istiwabu au kufanikiwa na ufahamu wa jambo lile unakuwa ni mkubwa zaidi. Sasa nahisi kwamba sasa tuwe na wazo hili la kwamba suala la ijtimai tuliteremshe hata katika ngazi za shehia,
Takbir. Allahumma salli.
si taifa tu, lakini hata katika ngazi za shehia, kwa sababu kule ndiko kunako watu ambao kweli wanahitaji. Kwa nini tunafanya hivi? Amelizungumza pia mwenzangu, jamii yetu ya Kizanzibari, ya Kitanzania, ya Kiafrika, lakini ya kiulimwengu kwa ujumla, kwa sasa tumekuwa tunakabiliwa na vita kubwa. Vita hivi sio vile vita ambavyo tunavyokuwa tukivifahamu huko nyuma, kwamba kuna majeshi ya pande mbili, kila mmoja amebeba silaha ya aina yake, wanakutana katika uwanja wa mapambano wakaanza kurembeana silaha. Vile vimeshamaliza. Kuna vita ambavyo vinaitwa ni vita vya kimawazo, ghazwul fikri. Vita hivi humjui adui yako ni nani. Vita hivi humjui adui yako yuko upande gani, lakini pia vita hivi hujui adui yako amebeba silaha gani. Sasa tuanze kufikiria vita vya aina kama hii tunapambana navyo vipi? Sisi tumeelewana wenzangu? Jamii kwa sasa imekuwa ikipambana na matatizo kadhaa wa kadhaa ya mmomonyoko wa maadili. Kuna masala mazima sasa hivi ya udhalilishaji ambayo kila uchao tunayasikia katika vyombo vya habari, tunayashuhudia katika jamii zetu. Masala ya vijana wetu kutumia madawa ya kulevya na vilevi mbalimbali tunayo mitaani, tunayo majumbani. Haya mambo yote hayakuja kwa kubahatisha. Shida hizi zote hazikuja kwa kubahatisha. Huu ni mpango maalumu ambao umepangwa na makafiri ambao wameahidi kuupiga vita Uislamu katika kila hali. Ndiyo vita ninayozungumza.
Nimeona leo nizungumze kwa upande mwingine, kwa njia tofauti na wenzangu, na imani nitafahamika. Ulimwengu kwa sasa umekuwa, wanasema vijana au wataalamu, kwamba upo kwenye kiganja. Ulimwengu mzima umekuwa kama ni kijiji kidogo, kwa sababu ya maendeleo makubwa ambayo ulimwengu umepiga katika masala mazima ya teknolojia ya mawasiliano. Nikienda katika upande mwingine, tukitizama nchi za magharibi ambazo zikiongozwa na Wamarekani, baada ya kumaliza kitu kilichokuwa kikitambulika kwa wakati ule, vita baridi, si tunaelewana? Wakaona sasa ulimwengu huu tayari tumeshaumaliza, kwa hiyo hakuna kambi inayoitwa ya mashariki wala hakuna kambi inayoitwa ya magharibi, kwa maana sasa hivi Marekani na wafuasi wake ndio ambao wanaoongoza ulimwengu, na hii ndiyo ilikuwa ajenda kwa miaka mingi. Kwa hiyo katika vikao vyao wakaona sasa tumeshautawala ulimwengu katika kila nyanja, iwe ya kiuchumi, iwe ya kijamii, iwe ya kisiasa. Lakini bado tumebakiwa na adui mmoja mkubwa ambaye anatushughulisha sasa, na huyu tutapambana naye vipi? Na si mwingine isipokuwa ni Uislamu. Tutapambana naye vipi adui huyu? Kwa hiyo haya ambayo tunayaona sasa hivi, hatua hizi za kimaendeleo, iwe za kisayansi, iwe za mawasiliano na mambo mengine kama hayo, ni katika mikakati maalumu ambayo maadui wa Kiislamu wameikuwa wakiipanga usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanatuharibu mawazo yetu, wanatutoa katika imani zetu, na mwisho wa habari ndio haya ambayo sasa hivi tunayaona. Kuna wenzetu sasa hivi wanaweza kusimama katika member au viriri kama hivi wakahamasisha ushoga kwa dhana ya kwamba ni haki za binadamu. Wengine wakahamasisha utumiaji wa madawa ya kulevya, wakasema kwamba ni haki ya binadamu, kwamba kila mtu yuko huru kufanya anachokitaka, kutumia anachokitaka. Sasa uhuru huu hauna mipaka. Hata Uislamu umehimiza uhuru, na ndio maana masahaba kwa wakati wao walikuwa wakitumia fedha zao na utajiri wao katika kukomboa watumwa, kwamba suala la utumwa limepigwa vita na Uislamu tokea azali, ili kila mmoja wetu awe huru. Lakini ni uhuru huu ambao wanaozungumza wenzetu kwamba sasa mtoto anaweza kumpeleka mahakamani mzazi wake kwa sababu tu kamgomba, kwa sababu tu amemwamrisha jambo ambalo lenye maslahi kwake fi dunia wala akhira, lakini ana haki na sheria zinamruhusu. Ndio tuliko huko sasa. Niseme kwamba jitihada kama hizi ambazo tunazifanya, na inshallah Mwenyezi Mungu azijalie na azibariki na zifanikiwe na wawape nguvu viongozi wetu hawa kuweza kuyafanikisha haya na mengine makubwa. Hii ni njia pekee ambayo tunaweza tukapambana na adui huyu, kwa sababu kupitia hapa ndipo tutaweza kukumbushana, kuelimishana jinsi hata ya kulea watoto wetu. Sasa hivi moja katika suala kubwa ambalo linatupelekesha na linatufikisha huku tuliko, malezi pia yamekuwa ni mtihani katika majumba yetu na familia zetu. Mzazi ana mtizamo wake tu, wa mwenziwe sio wake, na sivyo ambavyo wazee wetu walivyolelewa huko nyuma. Lakini pia na sisi tuliobahatika aina ya malezi hayo tulilolelewa na wazazi wetu, tumelelewa na walimu wetu, Tumelelewa na mashehe zetu, tumelelewa na majirani zetu, lakini tumelelewa na mtaa. Na kumbukumbu zangu mimi jirani tu mpaka hivi ninavyozungumza na nyie, simsahau. Kwa siku hii moja alinitia adabu baada ya kufanya utovu wa adabu. Lakini kuna mambo mengi ambayo wazazi wangu walionizaa, mengine nishasahau, ambayo walinitia adabu kwa kukosea. Lakini huyu alikuwa jirani na mpaka leo sijamsahau, na nikimuona humkumbusha na kumshukuru. Lakini lifanye leo jambo kama hilo, tayari unatengeneza uhasama kati yako wewe na jirani yako, kwa sababu tu kwa nini umempigia mwanawe, kwa nini umemkaripia mwanawe. Sasa mikusanyiko ya ijtimai kama hizi ndiyo dawa pekee na ndiyo mwarobaini wa kuweza kuisaidia jamii ya Waislamu na jamii ya Watanzania kwa ujumla katika kuwa na jamii yenye maadili, yenye silka, ambayo itaweza kupambana na hivi vita ambavyo tunavizungumza, ambavyo ni endelevu. Kwa hiyo tushajiike na tuhamasike. Wahamasishaji hapa, mashekhe zangu waliotangulia wamezungumza fadhila na ubora wa kuyaelekea mambo haya. Nashukuru sana kwa kutukumbusha hilo. Sasa mbali ya hayo, tuangalie na matokeo ambayo endapo sisi tutafanyikisha harakati za aina kama hii, tutakuwa katika sehemu nzuri ya kuilinda jamii yetu kimaadili, kiimani. Tuko vibaya sana katika jamii sasa hivi, na huwa nawaambia wenzangu ninapopata fursa ya kukutana nao, serikali kama serikali haitaweza kupambana na hali hii. Serikali kwa kupitia vyombo vyake vya dola vya kiutawala itunge sheria mnazozijua nyinyi, ziwe sheria kali. Wengine wanasikitika, wanasema hata miaka wanaofungwa wale wadhalilishaji ni kidogo, afungwe 50. Yeye kaingia pale sana miaka 20, mmemfunga ngapi? 50, atatoka na 70. Wazee wa 70 hawadhalilishi watoto. Kwa hiyo anaweza akarudi kwenye jamii, hali ikawa pale pale. Kwa hiyo si sheria kali, si kuundwa kwa mahakama maalumu, si kwamba kutengenezwa hivi vyombo vya kisheria kadhaa wa kadhaa tukasema ndo tunakuwa na suluhisho la kumaliza haya. Haya ni hali ambazo serikali kwa upande wake, kwa sababu serikali ndio msimamizi, kwa upande wake inafanya jitihada hizi katika kutatua tatizo ambalo lipo kwa raia wake, ikiwemo hiyo kuwekwa kwa hizo mahakama, ikiwemo hiyo kuwekwa kwa hizo sheria, lakini na vyombo vingine pia vya kusimamia haki jinai ambavyo ikiwemo polisi, mkurugenzi wa mashtaka. Yote hivi ni katika kusaidia kupambana na janga hili. Lakini nimesema wazi na naamini kwamba mtakubaliana na mimi, kinyume na sisi wanajamii tukiwemo wazazi, walezi, kama hatujashirikiana, kama hatujachukua hatua kama hizi ambazo ijtimaa ya watu wa Nyali Mtambo wanafanya, basi hatutafika pahala. Tutakuwa tunakaa katika vikao kama hivi kuanza kupeana takwimu mwezi huu kwa wilaya ya mjini watoto waliodhalilishwa idadi kadhaa, na wengine sijui waliofungwa idadi kadhaa wa madawa ya kule. Hii ndio itakuwa ndio hali. Tutakuwa na vitabu volume baada volume za kuweza kuweka takwimu ya maafa ambayo tunapambana nayo. Solution au suluhisho la hili ni sisi wenyewe wanajamii, kwa kupitia harakati miongoni mwao ni hizi, lakini mashirikiano ya wazazi na walezi, haya ni muhimu zaidi. Kama tutakuwa na mashirikiano katika suala zima la malezi, hatutafika pahala. Kwa hiyo turudi katika dini yetu, turudi katika malezi ya Kiislamu, Turudi katika mafunzo ya dini ya Kiislamu, na huko ndiko tutapata suluhisho la matatizo yetu. Kwa hiyo nimeona niyazungumze haya mbele yenu katika kuhamasisha na kushajiisha suala hili na kuona uzito wa hili jambo ambalo sisi tunaliendea. Sisi kwa upande wetu tunaunga mkono jitihada hizi, lakini pia nimefarajika kuona kwamba kuna mashirikiano mazuri na makubwa kati ya kamati lakini pia na ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Katibu amenitaarifu kwamba taarifa zenu zimefika na kibali kimeshatoka, lakini tusiishie hapo kwa kupewa kibali tukasema basi, bado tuendelee kushirikiana na uongozi wa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar katika kuweza kupata yale maelekezo ambayo yatatusaidia, lakini si maelekezo tu, kwa sababu hili jambo si jambo la watu wa Mtambwe tu, jambo la Wazanzibari wote na Waislamu wote kwa ujumla. Kwa hiyo kila mmoja ana wajibu na ana haki ya kuhakikisha kwamba jambo hili linasimama, na sisi tutakuwa sasa ndio mfano bora kuonesha kumbe kwamba hata katika ngazi hizi za vijiji tunaweza tukaandaa mikutano na makongamano ya aina kama hii katika kuihamasisha jamii katika maadili mema. Kwa hiyo mimi naliunga mkono na nitakuwa mjumbe mzuri kwa upande wenu katika kuwasilisha taarifa hizi, lakini katika pia kushajiisha kwamba wenzetu hawa tuwaunge mkono kwa 100% katika kulifanikisha hili. Shekhe hapa amenipa kitu ambacho sikuwa nafikiria kwa Pemba, labda kipo nacho. Mimi siku zote nikitembea Pemba, nikizungumza na wenzangu na wageni, nasema katika kisiwa ambacho kimebarikiwa na katika kisiwa ambacho kwa muda wote huu tunazungumza, mbali ya haya yote yanayotokezea, lakini bado kiko salama, ni kisiwa cha Pemba. Lakini ananiambia kwamba ametaja mpaka mitaa ambayo mimi naipita sioni haya mama, ananiambia kwamba tayari kuna maovu ambayo yanafanyika na haya wanafanya Waislamu kwa bahati mbaya. Sasa nimeshtuka kidogo. Kwa hiyo manake kweli ile dhana ya kuwa na hizi harakati katika ngazi hizo za chini huko, kumbe ndio jambo la busara na ndiko kunakostahili haswa, sababu kule ndio unakokwenda kutengeneza, kule ndio kwenye vizazi, kule ndio kwenye jamii. Kwa hiyo tunaunga mkono sana swala hilo, lakini pia tuendelee kushirikiana na hizi taasisi ambazo zimewekwa kisheria kuweza kufanikisha hili na mengine makubwa ambayo jamii yetu inahitaji. Kuna masala ambayo yamezungumzwa kwamba ili tuweze kufanikisha jambo letu, kuna baadhi ya mahitaji ambayo yanatakiwa, kuna baadhi ya mapungufu ambayo yamejitokeza. Mimi kwa upande wangu niseme tu kwamba tuwe na mawasiliano ya karibu kwanza, lakini jengine nitaitaka kamati itayarishe barua ya maombi. Nitawaelekeza taasisi ambayo mimi ni mshauri mkuu katika taasisi hiyo ambayo makao makuu yake iko Dar es Salaam, lakini kwa Zanzibar pia tumeshafungua ofisi yetu ambayo kwa sasa kidogo ndio changa. Sasa uongozi huu utayarishe, halafu mimi niwe msimamizi, wanasema vijana mpiga debe kwenye hili, ili tufike pahala kwamba haya mapungufu ambayo kwa sasa bado yamejitokeza na ambayo tunaona wazi kwamba endapo kwamba tutashindwa kuyaweka sawa haya, pengine malengo ambayo tumejiwekea kufikia kwenye ijtimaa yetu hii yawezekana tusiafikie. Kwa hiyo naomba sana tushirikiane na uongozi ili tuweze kuwaomba hawa wenzetu wafadhili waweze kutusaidia katika maeneo hayo. Sehemu ya vyoo kama ilivyozungumzwa na shekhe hapa, lakini pia pana mahitaji, tutakusanya watu kutoka vitongoji tofauti Atahitaji huduma na hayo tunaambiwa idha sa'alta anil janna fas'al al-firdausi al-a'la. Kwa hiyo usihofu kusema huyu nikimwomba 10 ataweza kunipa huyu, omba 100. Sasa yeye kama ana uwezo atasema 100 sina, lakini nimeomba 100. Kwa hiyo uso umeombwa na haya, basi kutoka 100 hatakupa 10, atakupa 50. Kwa hiyo yale mahitaji yetu sisi tuyaorodheshe, lakini pia tuonyeshe yale ambayo tunayapa kipaumbele wakati tunapoandikia. Na bajeti yetu tumeambiwa kwamba hapa tayari ipo, mimi sijaiona. Pia nayo tuiangalie, halafu tuangalie kipaumbele katika bajeti yetu ni yepi zaidi, ili hayo sasa tuweze kuwashika hawa wenzetu waweze na wao kunyosha mkono katika kutusaidia kwa lengo la kufanikisha jambo letu hili. Kwa kweli nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena kuwashukuru sana kwa kunialika, na muniwe radhi kama itakuwa nimekosea katika uwasilishaji wangu, na hiyo si makusudio yangu mimi, lakini sijui niseme hamasa na machungu ambayo ninayaona, na mpaka sasa hivi tunaona kwamba bado hatujafikia malengo, watu wetu hawajahamasika, hawajaiona hatari ya hili jambo. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atailinda jamii hii, atatulinda sisi Waislamu, atailinda dini yake kama alivyoahidi, na inshallah hakuna lolote ambalo kati yetu tunalifanya isipokuwa Mwenyezi Mungu inshallah litakuwa ni miongoni mwa hasanati zetu ambazo zitakuwa ndio rasid au wanasema salio huko ambapo tunakokwenda. Shekhe amezungumza hapa kwamba tuyaangalie akhira yetu. Hapa tunatengeneza akhira yetu, lakini wakati huo huo tunaimarisha ulimwengu, tunaimarisha jamii yetu kutokana na kuikataza jamii kufanya maovu na kuiamrisha jamii kufanya mema, na hilo ni jambo ambalo tumeamrishwa katika dini yetu. Baada ya hayo machache, niseme kwamba nawashukuru sana na niombe radhi kama kuna tafsiri yoyote imejitokeza katika uzungumzaji wangu. Niwaambie ahsantum, jazakumullahu khair. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikishe kwa yale ambayo amearidhia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jazakumullahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunashukuru Mungu na kumwombea pia la kheri Mtume Muhammad na kumwombea dua zaidi huyu mgeni wetu rasmi wa leo, kwa sababu mimi jana nilisali rakaa mbili ili aweze kumpata, na katika kikao hichi tulitazama sura gani tena tutampata nani. Kwa hivyo tukamwomba Mungu na Mungu atujalia akatuletea. Kwa ile maana anazungumza leo hapa, kama tungalikuwa kama tuna wino wa dhahabu tungeandika, basi yale angeweza kadumu maisha tukayasikia yale maneno tunafanyia kazi. Ni maneno makubwa sana mazito, Anaonyesha kama hii dini inamuumiza sana katika nyoyo. Kwa hivyo mheshimiwa mgeni rasmi, kuna sehemu nyingine itakuwa hatufiki. Kwa hivyo kila tutakapokwama tutakufuata wewe ili utuongoze tuelekee wapi kwenye safari yetu. Halafu na kila hatua tutakayokwenda tutakufuata wewe, tumefikia wapi. Wewe madamu umeanza, tunakuomba hingwe uimalize hadi tena ya mtambo, wala kusema kasoro kutoka tena. Tukipata tukifika safari na kwama pale, lazima tutakujia, tutakufuata hata kwa na hivi. Kwa hivyo tunakutakia shukrani njema, tushirikiane katika hilo, na tunashukuru Waislamu kuja kufuata katika ujumbe mfupi uliotoka ukafuatilia hili. Si kidogo, sasa alivyosema amiri wetu, ni wengi, si malaika tele kuliko sie wapo, nao ni viumbe vya Allah. Hatuona, lakini tungekuwa hata mtu hapa alikanyaga, tunakanyaga tutakanyaga, yani viumbe. Kwa hivyo katika dini hakuna kidogo. Katika vita vingi ukitazama katika historia ya Waislamu walipigana vita walikuwa ni kidogo Waislamu, lakini ushindi ulipatikana. Kwa hivyo kama tunasema mgeni wetu, sisi tusijione kidogo tupige, lakini ni suala ambalo muhimu. Kwa hivyo Hapa kitu mwenyekiti, naomba mwenyekiti atusomee dua ili tupate kumkaribisha mgeni wetu akashughulikie na masuala mengine, majukumu yaliyoko mbele yake. Memang hivi wewe.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana ij'al jamana hadha jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi adam tafarruqa ma'suma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. وفقنا الله لكمال متابعته ورزقنا كمال التمسك بسنته وفنا على ملته وشرنا في زمرته وجعلنا مما يحيي قام الشارع وأحوال أحبابنا ووالدينا أولادنا وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يسر كل عسير، اللهم يسر كل عسير، اللهم يسر كل عسير. يا محول أحوال حاول الحال إلى أحسن الحال، يا محول أحوال حاول الحال إلى أحسن الحال. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. جزاكم الله خير.